Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za Leo Mashinani. Mwenyekiti wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya John Mututho amesema kuwa anasubiri Rais Uhuru Kenyatta kurejea nchini ili kujadili mikakati ya kuunda kikosi cha polisi wa kupambana na dawa za kulevya. Mututho amedai kwamba lipo kundi linalohusika katika kuuza dawa za kulevya kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Jumba nambari 9 la makazi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi lafahamika kama Mboya. Ni jumba lenye sifa kemkem kati ya wanafunzi, ila kwa muda sasa limepokea sifa kutoka nje ya chuo hicho. Sio sifa nzuri, ila ni sifa za kudhalilisha chuo hicho, kuacha wazazi wanaotumia maelfu mapeni kuwalipia watoto wao karo wakijishika tama kwa mshangao na kujutia ni kwa nini elimu imekuwa ghali kuzidi kiwango chake. Inadaiwa kuwa iwapo utahitaji dawa za kulevya, iwe ni bangi, marijuana, heroin au hata cocaine na pombe kwa wingi, basi tembelea jengo hili nambari 9 katika chuo kikuu cha Nairobi na mahitaji yako yatatimizwa.
And I have personally been to Hall 9 and received reports from the students on the same. It is a failure by the police, particularly their neighbor, OCPD, Central Police Station, not to act that is leading to this.
Yadaiwa kwamba wanaoendesha uuzaji wa dawa katika jumba hili ni wanafunzi 20 wanaolindwa na polisi tajika hapa jijini kiasi cha kwamba hawawezi kukamatwa. Licha ya kuwa kituo cha polisi cha Central kipo katika lango la chuo kikuu cha Nairobi, yadaiwa kwamba wana ufahamu wa chumba hiki, ila hakuna hatua wanayochukua.
They should go flat out to cleaning Hall 9 and have those people in jail soon as possible.
Chuo kikuu cha Nairobi sasa kimefungwa kwa muda kutokana na vurugu za wanafunzi hapo Jumatatu. Maandamano haya yamehusishwa sana na kiwango kikubwa cha utumizi wa madawa ya kulevya chuoni humo.
It's very, very sad that students have to resort to come to the streets to tell us or to help us see that they are dying and they are being killed by the drug people.
Mututho amesema kuwa zaidi ya asilimia 50 ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wanahusika kwenye ulaguzi wa dawa za kulevya. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, hivi sasa basi tunaungana kwa njia ya moja kwa moja na mwanahabari ambaye amefanya taarifa hiyo, Nicholas Wambua, akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, kutupa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii kutoka kwa kiongozi wa NACADA John Mututho, kwamba baadhi ya wanafunzi ni madai ambayo ameyatoa kwamba wanahusika na uuzaji wa dawa za kulevya. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yamejitokeza kuhusiana na taarifa hiyo.
Na Manzu, nashukuru sana, na ni kwamba naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi ameweza kufanya mkutano na wanahabari na kuweza kuangazia mambo ambayo yameweza kuwa yakijiri katika chuo kikuu cha Nairobi, na ni kwamba katika taarifa zake za mwanzo kabisa ni kwamba madawa ya kulevya ndio katika chuo kikuu cha Nairobi ameweza kusema kwamba ndio yapo, na ni kwamba yamekuwa tatizo kubwa kwa chuo hicho, ambapo wanafunzi wengi haswa walio katika kile chumba Hall 9 kwamba wanahusika sana na madawa ya kulevya, na ni kwamba amesema kuwa pamoja na mwenyekiti wa NACADA John Mututho wameweza kuketi na kuweza kuangazia njia ambazo wataweza kupinga ama kuweza ile kwa kimombo tunasema kucontrol ile hali ya madawa katika chuo kikuu cha Nairobi. Na masuala mengine ni kwamba Bwana Mbithi amesema kwamba chuo kikuu cha Nairobi kufikia sasa kitazidi kuwa kimefungwa, na katika wiki chache zijazo wataweza kutoa uamuzi wa iwapo kitafunguliwa au la. Wataweza kuita wanahabari na kuweza kutoa habari hizi, akisema kwamba kufikia leo ameweza kufanya mikutano 6 na seneti. Pia ameweza kutupilia mbali yale madai ya ile kanda iliyokuwa video ya maafisa wa polisi wakiwachapa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, na amesema kwamba hakuna ushahidi ambao unahusishwa na kisa kile. Kwa hiyo amesema basi wataweza kutoa taarifa kamili wakiweza kufanya uchunguzi kamili na kupata majibu. Pia ameweza kusema kwamba hakuna ubakaji ambao ulitendeka katika chuo kikuu cha Nairobi. Ni madai ambayo tumekuwa nayo Manzu katika vyombo vya habari kwamba wanafunzi walichapwa, pia wengine walibakwa, lakini Mbithi anasema kwamba haya yote hajathibitishwa, na wakati atathibitishwa basi ataweza kuita vyombo vya habari na kuweza kuweka mambo haya ama madai haya wazi kwa umma. Kwako Manzu.
Naam, asante sana. Kando na swala hilo la wanafunzi kubwakwa, wengine kupigwa, hilo nafikiri tutaliachia polisi. Hivi sasa uchunguzi unaendelea na tuna imani kwamba uchunguzi wenyewe utaisha na uende sambamba na matokeo ambayo tumeweza kupata kupitia nakala za picha hizo. Lakini swala la mihadarati ni swala ambalo nadhani limekuwa katika chuo kikuu cha Nairobi kwa muda mrefu. Je, ina maana kwamba wanadhani hivi sasa ndio limeweza kuchipuza? Wamefanya nini tangu hapo awali katika kukabiliana na ama kudhibiti swala hili?
Manzu, Mututho alipozungumza asubuhi alisema kwamba madawa ya kulevya ni chanzo ama ni changio kwa zile vurugu ambazo tuliona katika chuo kikuu cha Nairobi, na kusema kwamba ni tatizo ambalo limekuwepo, akisema kuwa zaidi ya watu 20 ama wanafunzi 20 wanahusika haswa katika kusambaza mihadarati katika chuo kikuu cha Nairobi, na akasema kwamba wanafunzi hawa wanahusiana kwa karibu sana na maafisa wa polisi. Kama katika ile taarifa ambayo tumekuwa nayo Manzu, maana kwamba kituo cha Nairobi cha Central kiko karibu tu na chuo kikuu cha Nairobi, na ni kwamba maaskari wanafahamu mambo haya lakini hawawezi kwenda chuoni kule kuwafukuza wale ama kuwakamata wale wanafunzi. Ni kwamba wanafunzi hawa wanahusika, na anasema kwamba wanafunzi hawa ni baadhi ama walihusika sana katika vurugu hizi. Na Bwana Mbithi anasema kwamba yeye na Mututho wamekuwa pamoja, wameweza kufanya mikakati, bado wanaendelea kuketi kuona kwamba chuo kikuu cha Nairobi kimesafishwa kutokana na mihadarati. Manzu, tunasubiri tu tuone iwapo kweli mambo haya yatatendeka ama ni mazungumzo tu. Mututho asubuhi amesema kwamba zaidi ya asilimia 50 ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao ni wanafunzi zaidi ya 80 wanahusika sana na madawa ya kulevya, na hivyo basi ni hali ambayo sio kufurahia katu. Manzu.
Asante sana, ni taarifa za kusikitisha sana hizo Nick hapo, na bila shaka sio tu kufuatiliwa bali zinahitaji kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi, manake mihadarati katika taasisi za mafunzo si swala la kupendeza mbele ya macho ya jamii. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, iwapo unaishi ama utakuwa katika maeneo ya Naivasha, Nakuru na Eldoret, wanahabari wa KTN News watakutembelea hii leo, kesho na hata siku ya Ijumaa. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei aliongoza hafla ya kuondoka kwa msafara huo ambao ulipiga kambi katika eneo la Naivasha hii leo. Shollei alisema kuwa KTN News ni runinga ya kipekee nchini ambayo inayokuletea matangazo ya habari tofauti kwa saa 24, makala na taarifa zaidi.
Mwashirima Kapombe vile vile akiwa na Ali Manzu anakuambia ni KTN leo, habari kwa lugha ya Kiswahili, au sio?
Alright kabisa, pia pata na Mary Kilobi kutoka siku ya Saturday na Sunday saa 1 hadi saa 2 usiku.
Kama wewe ni mwana unapenda mwana.
Mimi ni mtu ya safari. Juzi nimekuwa Tanzania kwa rafiki yangu Magufuli, na sasa leo niko kwa KTN News. Nimepiga barabara kwa mpigo. Safari hii itakuwa ni safari ya kueneza stesheni mpya ambayo imekuwa na wengi wanapenda sana vipindi yake. Inaitwa KTN News, Get the Real Story.
Kwamba ni watu kumakinika kabisa. Yes, asante sana. Yes. Karibu karibu. Aki sina kitu ya kusema lakini niko na furaha.
I am very, very pleased to announce the start of this roadshow. As you are aware, 25 years ago, we started KTN as the first privately owned station in this country. 10 months ago, we started the first 24-hour news station in Kenya, and I dare say, outside South Africa, this is the first 24-hour news station. Today, we start this roadshow that starts in Naivasha. Then we'll go to Gilgil. From Gilgil, we'll go to Nakuru. From Nakuru, we'll go to Eldoret. From Eldoret, we'll go to Kericho, and we'll be stopping in major townships on the way. The idea is to popularize our station, to make sure that people tune in, especially at this time.
Naam, basi shabiki wa KTN na hata KTN News, na kuahidi siku ya Ijumaa tutakuwa pamoja katika maeneo ya Uasin Gishu, hususan katika mji wa Eldoret. Kwa hiyo tutafurahi sana tukikuwa ama tukiwa pamoja. Mlinzi mmoja kutoka kampuni ya ulinzi ya Dango 5 katika kaunti ya Nakuru amejeruhiwa mkononi baada ya madai kuwa afisa wa polisi wa utawala anayemlinda naibu wa gavana katika kaunti ya Nyamira kumfyatulia risasi. Inadaiwa kuwa afisa huyo wa utawala Ndege Mogaka alifika mbele ya vyumba vya kukomboa vya malazi akiwa na dada fulani kisha kuzozana naye na kumlazimu mlinzi wa eneo hilo linalofahamika kama Sideways Guest House kuingilia kati, jambo lililomghadhabisha Ndege Mogaka na kisha kudaiwa kufyatua risasi na kumjeruhi kidoleni.
Kulingana na mkuu wa polisi Hassan Barua huko Nakuru, bunduki ya afisa huyo wa utawala imechukuliwa na tayari ameandikisha ripoti. Polisi wangali wanaendelea na uchunguzi wao ya kilichojiri.
Demu sasa aliona jamaa ameleta shida sana, akakalia motorbike. Kukalia motorbike, jamaa akamchukua juu ya motorbike, akamweka chini. Kumweka chini, akamweka chini akanigonga kofi moja. Mimi nikaanguka chini. Kuanguka chini, ndio sasa mimi nilichukua motorbike yangu nikaamuka. Kuamuka, sio jamaa na yeye alikimbia kwa room. Kimbia kwa room akakuja na bunduki. Kuja na bunduki pistol sasa. Kuja na pistol, jamaa anajaribu kunisuti. Sasa jamaa mwenye alikuwa kwa hiyo hoteli akakuja kuzuia nisipigwe risasi.
Tila alirudi kwa room ndani kuchukua pistol, akakuja akaikoki. Sasa vile alikoka akaangalisha kwa boda, boda akatoroka. Boda kuona hivyo akatoroka, msichana pia akatoroka. So ndio mimi nikaanza nikambembeleza hapo, nikasema ai customers, hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri. Unaweza piga mtu risasi uue. Akaanza kurukaruka hapo na bunduki yake, mimi nikambembeleza sana. Akasikia, akasema twende. Sasa wakati ile tulienda naye kufika kwa room, jamaa akaniambia funga mlango. Mimi sasa kufunga mlango, kugeuka hivi, jamaa ameniangalisha bunduki kwa tumbo. Ai, mimi nikaona huyu mtu ako serious, huyu mtu anaweza kunishoot. So wakati niliona ako serious, mimi nikaruka kando. Kuruka kando ndiye akanipiga risasi ya kidole ya mkono.
Viongozi kadhaa kutoka eneo la magharibi ya Kenya wameelezea furaha yao baada ya kesi iliyomkumba naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang kutupiliwa mbali.
Maombi yanaleta ushindi.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika kaunti ya Bungoma punde tu uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuafikiwa.
Maombi yanaleta ushindi.
Gavana wa Bungoma Ken Lusaka aliwaongoza wabunge Boniface Osiula wa Bumula na kiongozi wa kinamama katika kaunti Reginald Wanyonyi kumshukuru Mungu kwa kuyasikia maombi ya Wakenya ya kuitisha kesi hiyo ikamilike.
Naungana na Wakenya wengine kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuondolea Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto ule mzigo ambaye amekuwa nao. Tumezunguka tukiomba na kweli Mungu amesikia maombi. Tendo ambalo limefanyika leo kutoka ICC litahakikisha kwamba tuna amani katika nchi yetu, kwamba tutaenda mbele, kwa sababu hii imepatia nafasi Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais sasa kuweza kufanya kazi bila kuangalia nyuma.
Lusaka aliitisha maridhiano na uwiano miongoni mwa Wakenya baada ya kesi hiyo kukamilika hiyo jana.
We have learned lessons from whatever happened. We are now faced with another election. We would want to appeal that those in charge of elections ensure that we have very good elections, we have good nominations, we have everything that it takes to have a transparent and free and fair elections to avoid whatever has happened. But I think we need to move forward as a country, and this is the opportunity for us to move forward.
Lakini Osiula ambaye anakumbukwa kwa kuanzisha mjadala bungeni wa kuiondoa Kenya kutoka katika mahakama ya kimataifa aliapa kuendeleza azima yake.
As quickly as we can, we must move out. I'm going to ensure that the bill which is pending in Parliament, which was sponsored by myself, we are going to fast track it to ensure that no other Kenyan, either tomorrow or the day after tomorrow, is taken back to that awkward court.
Mbunge huyo alidai kesi hiyo kuingiliwa kisiasa, huku akisema kuwa baadhi ya wale waliojiwasilisha kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani vilevile walikuwa wanadanganya.
The government has done a lot in terms of resettlement of the IDPs. Most of them have gone back to their farms, to their homes, and the few who still claim to be IDPs, those are not genuine IDPs. Those were street boys who had nowhere to go, and they took the opportunity and they took this chance to also claim that they were IDPs and they are now demanding for resettlement From the government.
Viongozi hao aidha walisema kuwa kuporomoka kwa kesi hiyo ni suala litakalosaidia kuimarisha uchumi wa taifa hili, huku wakiwaomba wawekezaji kurejea katika taifa hili.
One way of a nation healing is for real through forgiveness. If we learn to forgive one another and we soldier on, we heal and we get better and better than if we have to grudge over issues that are already past.
Robert Wanyonyi, KTN News.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye taarifa ambazo zinazoandamana na masuala ya mahakama ya ICC, habari za kuondolewa mashtaka kwa naibu wa rais William Ruto na Joshua Arap Sang zinazidi kupokelewa kwa hisia mbalimbali nchini. Ingawa sehemu nyingi zimeshuhudia shangwe na msisimko kiasi chake, baadhi ya Wakenya wameelezea hoja ya kuwepa ama kuwepo na amani na maridhiano pamoja na kuhakikisha waathiriwa wa ghasia hizo wanapata haki.
Taarifa ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang kukwepa kesi ya ICC ilivyopokelewa mjini Maralal, kaunti ya Samburu.
Leo ni dhihirisho kwamba kama Samburu tutasimama na William Ruto, tutasimama na Uhuru Kenyatta. Sisi ni Jubilee. Mnakumbuka rais alikuwa anasumbuliwa maneno ya Hague, amewachiliwa. Mnakumbuka DP alikuwa anasumbuliwa na hii maneno ya Hague, pia yeye amemaliza.
Mjini Naivasha, wakazi walimiminika barabarani kuelezea furaha yao.
Kesi ya Deputy President imeisha na tunaweza muhakikishia ya kwamba sisi watu wa Rift Valley tutaendelea kushikana pamoja na tutakuwa pamoja hata 2022.
Na huko mjini Mwingi shughuli ziliendelea kama kawaida, huku wakazi wakieleza imani ya mambo kuwa mazuri zaidi kwenye uongozi wa taifa hili.
Tunajoin wale Wakenya wengine kutoa shukurani zetu, na tunaambia Bwana Ruto sasa ni wakati wa kujoin Uhuru Kenyatta katika kufanyia Wakenya kazi.
Aidha, kunao waliotoa wito kwa maslahi ya waathiriwa kushughulikiwa.
Watu waliachwa na watu wao, wengine wakapoteza mali, wengine wakahamishwa. Kile naweza sema ni kwamba serikali iangalie iweze kuwalipa inaitwa fidia, to compensate.
Ruto na Sang waliondolewa mashtaka jana baada ya kesi iliyokabili ICC kujikokota kwa miaka 6. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, tarehe 26 mwezi huu wa Aprili kila mwaka huwa taifa la Tanzania huadhimisha siku ya Muungano, siku ambayo taifa hilo liliundwa rasmi na muungano wa Tanganyika na visiwa vya Zanzibar kuunganishwa na kuwa kitu kimoja, mataifa moja. Lakini mwaka huu sherehe hizo zimefutwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli, na badala yake ametangaza kuwa siku hiyo itakuwa ya mapumziko na fedha ambazo zingetumika kugharamia sherehe hizo basi zitaelekezwa katika kuboresha barabara ambayo inaingia katika uwanja wa ndege mjini Mwanza, mji ulio kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Bila shaka hizi ni taarifa ambazo zimeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan akiwa katika sehemu ya Tanzania bara.
Kinachoonekana nyuma yangu ni barabara ya Bagamoyo. Barabara hii ilikarabatiwa kutokana na pesa ambazo zilipaswa kutumika katika sherehe za uhuru Disemba 9 mwaka jana, sherehe ambazo zilibadilishwa na kuwa siku ya kufanya usafi. Kwa wakati huu Dkt. Magufuli, rais wa nchi hii, anakuja na jingine. Hivi sasa sherehe za muungano hazitokuwepo kwa mwaka huu. Kabla ya mwaka 1964 Tanzania iliitwa Tanganyika, na mapema Aprili 26 mwaka 1964 iliitwa rasmi Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na visiwa vya Zanzibar, waasisi wakiwa ni hayati Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Amri Abeid Karume. Siku hii daima imekuwa ikiadhimishwa kukumbuka tukio hilo la kihistoria, lakini katika utawala huu mpya na kwa mwaka huu siku hii haitoadhimishwa kwa sherehe na dhifa za kitaifa. Badala yake Watanzania watakuwa katika mapumziko na pesa za gharama takriban shilingi za Tanzania bilioni 2 zitaelekezwa katika uboreshaji wa barabara mjini Mwanza.
Kwa jicho la kawaida la matumizi linaonekana ni jambo jema na kwamba rais wetu ana nia njema ya kuokoa pesa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kama maendeleo maana yake ni maendeleo ya vitu, kama hiyo Barabara, majengo na mambo mengine. Lakini kwa mtazamo mpana, kwa mtazamo wa muda mrefu, kwa mtazamo wa utaifa, kwa upande wangu ni jambo la hatari, kwa sababu kuna maana kubwa katika maadhimisho ya sikukuu hizi kubwa, kwa maana ya sikukuu ya uhuru, kwa maana ya sikukuu ya Muungano.
Huyu alingoja siku hiyo kwa hamu, lakini sasa anafikiria nini?
Rais wetu ni rais wa wanyonge, na anaona kama hizo pesa pale ya kuziharibu kwa masherehe sio kwa na misingi, ni vizuri gisi alitazama kwa kuziweka kwa kutengeneza barabara ili isaidie wananchi kwa kuwarahisishia kwa kuenda makazini na maofisini kwao. Ni mtazamo mzuri.
Tangu aingia madarakani, Rais Magufuli amekuwa na azma serikali kubana matumizi. Kwa kuanza, alisitisha safari za nje ya nchi zisizo na tija kwa watumishi wote wa umma. Imefutwa mikutano na makongamano kadhaa na fedha zake ziliboresha masuala ya huduma za jamii. Rajabu Hassan, KTN, Dar es Salaam, Tanzania.